Islam haikutenganisha thamani ya mtu na mtu. Sisi binadamu sote ni sawa Kiislamu, isipokuwa yule ambaye atakayekuwa ipo kwenye utaratibu na misingi ya Mungu, huyu atakuwa ni mbora zaidi kwa Mungu, lakini sio kiutu. Kiutu sote tuko sawa, lakini kimungu, kiroho, huyu atakuwa na nafasi kubwa kuliko mtu ambaye hayupo kwenye mifumo ya Mungu. Sasa mtoto wa Zuchu amezaliwa ndani ya ndoa. Sasa kama amezaliwa ndani ya ndoa Kiislamu, huyu ana haki kubwa kuliko wale ambao hawakuzaliwa nje ya ndoa.
Ndani ya ndoa.
Lakini swali linakuja, Diamond anajua Mungu anasema nini na yeye awezi kuishi hivyo? Zuchu anajua Mungu amesema nini na yeye awezi kuishi hivyo? Kwa hivyo watoto wote au binadamu wote ni sawa, ila kiroho yule ambaye ameishi kwa kufuata misingi ya Mungu, huyu ana nafasi kubwa kuliko wengine, thamani nyingi kwa kumpa roho. Ila wazazi sasa ndio waliokosea, ila thamani huyu binadamu iko pale pale, ila wazazi ndio walimkosesha huyu thamani yake. Kwa hivyo mtoto Zuchu alizaliwa ndani ya ndoa kwa Mwenyezi Mungu, sawa, huyu ana baraka nyingi, sio thamani, ana baraka nyingi kuliko hawa walizaliwa nje ya ndoa. Kwa sababu gani? Tukizungumzia thamani, maana yake ni kwamba huyu mtoto pamoja na hata kama akifanya ibada, ina maana kwamba kuna ufalme wa Mungu hataweza kuingia. Huyu mtoto aliye ndani ya ndoa asipofanya ibada kwamba kwenye ufalme wa Mungu ataingia, hapana. Huyu aliye ndani ya ndoa akitoka na misingi ya Mungu kimungu, huyu atakuwa na nafasi kubwa. Huyu ambaye amezaliwa ndani ya nje ya ndani ya ndoa asipoishi kimungu hatakuwa na thamani kule. Ila tunazungumzia zile baraka za kiulimwengu. Utaratibu na sheria ya Kiislamu inasema huyu alizaliwa ndani ya ndoa atapata urithi, lakini alizaliwa nje ya ndoa hatapata urithi kwa sababu si mtoto wa baba, atakuwa ni mtoto wa mama. Ila kithamani sote tuko sawa, ila yule aliyemzidi mwenzake kufuata mwongozo wa Mwenyezi Mungu, huyu ndiye atakuwa ni bora zaidi kithamani.
Wakati mwingine tena na mbele yako leo tunaye Sheikh Dr. Nyanzige. Kubwa zaidi kama tunaelewa ya kwamba jana tumeona picha ambayo inatrend mitandaoni ambayo imepostiwa na mwanamuziki na mwanadada Zuchu ikionyesha ya kwamba ana ujauzito. Kwa leo tuje tuzungumze kwa Sheikh kwa sababu ni jambo la baraka, jambo la heri. Nakwambia ndoa yoyote inapofungwa watu wanatarajia kuona mafanikio ambayo ni watoto. Leo ninaye Dr. Nyanzige, lakini pia ni mmoja kati ya madokta bingwa Tanzania wa mambo ya uzazi, lakini hii tunayozungumzia pia inahusu uzazi. Sheikh, asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mambo safi?
Nashukuru Allah, alhamdulillah.
Naona sasa hivi ukipita mitandaoni huko picha zinazosambaa huko ni za bibi Zuchu zikuonyesha mambo sio mabaya. Diamond kashafanya yake.
Hiyo ni neema. Kwa hivyo kama waliweza wakafunga ndoa, maana yake wanatarajia familia. Yaani kama mtu hana matarajio na familia, hana haja ya kufunga ndoa, kwa sababu wanaweza wakaendelea wakaishi wakakutana, lakini pale mtu anapotaka kujenga msingi wa maisha yake kwa ajili ya baadaye, lazima afunge ndoa, na kwa kuwa amefunga ndoa wakitarajia familia, basi Mungu anabariki. Kwa jambo la kheri.
Kwa namna ambavyo unaiona Sheikh, tumeona mapokeo yamekuwa makubwa mno. Posti ambayo Zuchu ameiposti ndani ya muda mfupi tunaona kuna like zaidi ya 400,000 ambayo ukiangalia haijawahi kutokea kwa siku hizi za usoni mwanamuziki yote wa Tanzania kufikisha watu hao kwenye peji yake. Unadhani ya kwamba ni ukubwa wa Zuchu ama watu walikuwa wanatamani sana kumwona Zuchu akipata mtoto na Diamond Platnumz?
Yaani hiyo ni ishara kwamba, na ndio maana mimi nikawa nimeandaa dawa za uzazi kwa mwanamke na mwanaume ambaye ana changamoto ya uzazi. Posti ambayo inayohusiana na Zuchu kupata ujauzito kwa muda mchache kuwa na watazamaji wengi ni ishara ya kuonyesha Tanzania na Afrika kwa ujumla wengi wana matatizo ya uzazi. Kwa hiyo pale wanapoona mtu kafanikiwa kupata ujauzito, inakuwa ni sehemu ya kiu yao, kwa hiyo lazima itafuatiliwa zaidi, huenda ikawa ni sehemu ya faraja hata kwao pia. Kwa hivyo ni ishara ya kuonyesha kwamba kiu ya Watanzania kuhusiana na kuwa na familia ni kitu ambacho kinachohitajiwa na watu wengi sana.
Kwa hiyo hii ilikuwa ni kiu ya Tanzania, wanatamani kumuona Zuchu akiitwa mama.
Naam, kiu ya Tanzania ndio hivyo. Zuchu, unajua kama nilivyokuambia, watu wengi wana matatizo ya uzazi. Sasa wanapokuwa wanaona fulani kapata ujauzito, wanajaribu kumfuatilia, huenda labda wakajua kwa nini au sababu ipi ilimsaidia, sawa. Lakini kumbe huyu anaweza kuwa matatizo ya uzazi, huyu anaweza kuwa hana matatizo ya uzazi. Kwa hiyo hiyo ni kiu ya Watanzania. Unajua mtoto ni baraka, mtoto ni neema ya Mungu, Mungu anaileta kwako wewe, ni zawadi kubwa sana. Kwa pale Mungu atakapomkujalia mtoto ni neema kubwa sana, na pale Mungu atakapomkunyima mtoto una haja ya kumuomba Mwenyezi Mungu, kumlilia Mwenyezi Mungu na pia kumtafuta daktari kwa ajili ya matibabu na kusaidia uweze kutumia dawa na upate mtoto kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Naam.
Kwa imani wapo ambao wanazungumza ya kwamba sio vizuri kuposti mafanikio ya ujauzito mtandaoni. Wapo wanazungumza hivyo kwamba hii kiimani sio nzuri. Shehe, tumeiona Zuchu kaposti ana ujauzito, ni mafanikio ya kwake ya kupata ujauzito mtandaoni. Wapo mashehe tumeona wanazungumza hivyo kwamba bwana, mambo mengine yamalizike huko.
Mwenyezi Mungu anasema fa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Mungu anapenda neema zake zisimuliwe. Unajua watu hawaamini uwepo wa Mungu. Sasa kwa nini hawaamini uwepo wa Mungu? Hawaamini uwepo wa Mungu kwa sababu hawajui kinachofanyika kama kinafanyika kwa uwezo wake yeye. Sasa pale ambapo mtu ameteseka kwa muda mrefu, amehangaika kwa muda mrefu kutafuta neema fulani na hakuipata, pale anapoipata na akaamua kuitangaza, hajisifu, hajifaharishi, bali anamsifu Mungu, anamuonesha Mungu kwa watu uwezo wake, kwamba kile ambacho watu wengi wamekosa, ambapo hawakujua kwamba labda wafanye nini, lakini yeye amekipata, na si kwa uwezo wake, kwa sababu uwezo aliokuwa nao yeye hauwazidi wale ambao waliokosa kile ambacho alichokuwa nacho yeye. Kwa hiyo yeye kapata ni kwa uwezo wa nani? Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ile kutangaza ni kumsifu Mwenyezi Mungu kwa watu kwamba Mwenyezi Mungu amenipa kile ambacho wewe hajakupa. Pamoja na kwamba umetumia nguvu nyingi na uwezo wako wote, lakini umefanikiwa. Lakini mimi sijatumia nguvu yoyote, sijatumia uwezo wako wote, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu nimefanikiwa. Kwa hiyo Zuchu alichokifanya ni sahihi, hakuna shaka, maadam tu hajavunja sheria ya dini.
Shehe, ukiangalia Diamond huyu na Zuchu sio mtoto wao wa kwanza, sio mtoto wake wa kwanza. Diamond ana watoto karibuni watano sita ambao aliwapata iko nje ya pili bado hajazaa, zidi ya Tanasha, zidi ya Hamisa Mobetto, wakina Zari, ana watoto huko. Unadhani mtoto wa Zuchu ambaye ni mke wa ndoa wa Diamond atakuwa na utofauti gani na wale wengine? Kwa sababu Zuchu na Diamond tunajua ndoa imefungwa ya Kiislamu. Nadhani kwenye dini ya Kiislamu mtoto wa Zuchu na wale wengine wa Diamond wa kwanza, huyu atakuwa na nguvu gani kuliko wenzake?
Kiislamu haikutenganisha thamani ya mtu na mtu. Sisi binadamu sote ni sawa Kiislamu, isipokuwa yule ambaye atakayekuwa ipo kwenye utaratibu na misingi ya Mungu, huyu atakuwa ni mbora zaidi kwa Mungu, lakini sio kiutu. Kiutu sote tuko sawa, lakini kimungu, kiroho, huyu atakuwa na nafasi kubwa kuliko mtu ambaye hayupo kwenye mifumo ya Mungu. Sasa mtoto wa Zuchu amezaliwa ndani ya ndoa. Sasa kama amezaliwa ndani ya ndoa Kiislamu, huyu ana haki kubwa kuliko wale ambao hawakuzaliwa nje ya ndoa.
Ndani ya ndoa.
Lakini swali linakuja, Diamond anajua Mungu anasema nini na yeye awezi kuishi hivyo? Zuchu anajua Mungu amesema nini na yeye awezi kuishi hivyo? Kwa hivyo watoto wote au binadamu wote ni sawa, ila kiroho yule ambaye ameishi kwa kufuata misingi ya Mungu, huyu ana nafasi kubwa kuliko Wengine.
Kwa Sheikh, unataka kusema kwamba pengine mtoto wa Diamond na Zuchu atakuwa ni mtoto ambaye wa pekee mwenye nafasi kubwa ambaye amezaliwa ndani ya ndoa, lakini hivyo atakuwa na hadhi kubwa kuliko wale wengine ambao hawakuwa ndani ya ndoa.
Hadhi sisi binadamu sote ni sawa, yaani hakuna mtu ambaye ni mbora, kwa sababu kitanda hakizai haramu. Na baba na mama walipokutana, baba na Zuchu na wanawake walipokutana, walimpata yule mtoto. Yule mtoto baada ya siku 40 ilikuwa ni pande ya damu. Baada ya siku 40 zingine, maana siku 80 alikuwa ni pande ya nyama. Baada ya siku 40 zingine, maana siku miezi 4, sawa, alikuwa ni alipuliziwa roho. Sasa aliyepuliza roho ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, Mungu ndiye alipeka roho, na ile roho ya Mwenyezi Mungu, ile roho ndio kitu chenye thamani zaidi. Kwa hiyo Mungu amempa thamani yule kwa kumpa roho, ila wazazi sasa ndio waliokosea, ila thamani huyu binadamu iko pale pale, ila wazazi ndio walimkosesha huyu thamani yake. Kwa hivyo mtoto Zuchu alizaliwa ndani ya ndoa kwa Mwenyezi Mungu, sawa, huyu ana baraka nyingi, sio thamani, ana baraka nyingi kuliko hawa walizaliwa nje ya ndoa. Kwa sababu gani? Tukizungumzia thamani, maana yake ni kwamba huyu mtoto pamoja na hata kama akifanya ibada, ina maana kwamba kuna ufalme wa Mungu hataweza kuingia. Huyu mtoto aliye ndani ya ndoa asipofanya ibada, kwamba kuna ufalme wa Mungu ataingia? Hapana. Huyu aliye ndani ya ndoa akikaa kwenye misingi ya Mungu kimungu, kule atakuwa na nafasi kubwa. Huyu ambaye aliye ndani ya nje ya ndani ya ndoa asipoishi kimungu hatakuwa na thamani kule. Ila tunazungumzia zile baraka za kiulimwengu. Utaratibu na sheria ya Kiislamu inasema huyu alizaliwa ndani ya ndoa atapata urithi, lakini alizaliwa nje ya ndoa hatapata urithi kwa sababu si mtoto wa baba, atakuwa ni mtoto wa mama. Ila kithamani sote tuko sawa, ila yule aliyemzidi mwenzake kufuata mwongozo wa Mwenyezi Mungu, huyu ndio atakuwa ni bora zaidi kithamani, ila kibaraka watatofautiana.
Kwa mtoto wa Zuchu wa Diamond atakuwa na baraka nyingi kutoka kwa Mungu na kwa wazazi, kwa sababu ni mtoto ambaye kazaliwa katika misingi ya ndoa ya dini ya Kiislamu.
Ewana, ndio, naam, naam, ndio, naam. Binadamu wameshuhudia, malaika wameshuhudia, watoto wameshuhudia, wakubwa wameshuhudia. Kwa hiyo zile shuhuda ni baraka, wameshuhudiliwa.
Kuna kina Tifa kule.
Ndio, wote ni binadamu, kama nimekuambia, wote ni binadamu, si kwamba hawana thamani, wote wana thamani, ila baraka za kiroho sawa, wamekoseshwa na wazazi wao, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu thamani yao iko pale pale. Kama watafuata misingi na sheria za Kiislamu wakamcha Mwenyezi Mungu, haki ya kumcha, wote kwa Mwenyezi Mungu wana baraka kubwa, wana thamani kubwa sana.
No.
Ila zile baraka za kiulimwengu wamekoseshwa na wazazi wao kwa mujibu wa dini ya Kiislamu, kwa sababu Uislamu unasema aliyezaliwa nje ya ndoa, huyu mtoto sio mwanaume, ni mtoto wa mwanamke. Kwa hiyo haruhusiwi hata kurithi. Kwa hiyo huu urithi umekoseshwa na nani? Na wazazi wake. Naelewa? Lakini kwenye mbele ya Mwenyezi Mungu sasa kule, huyu bado ana thamani kubwa zaidi, na inawezekana kuliko hata yeye aliye ndani ya ndoa, ikiwa atamcha Mwenyezi Mungu, atafuata sheria za Mwenyezi Mungu.
Kumbe mama amenyooka kiasi hicho.
Yako hivyo. Uislamu hauna makona makona, hauna makona makona, yaani makona unaweka wewe.
Kwa hamna kona kona.
Yaani Uislamu hauna kipengele.
Kwa hiyo hapa sasa hivi kila mtu anajua kwamba mrithi wa halali wa mali za Diamond ni mtoto ambaye kazaa na Zuchu.
Kisheria ya Kiislamu, kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu kwamba aliyezaliwa ndani ya ndoa huyu ndiye anayepasa kurithi kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu.
Kuna watu wanakwambia sijui yeye, mbona juzi kati tulikuwa tumeshaanza kusikia maneno maneno shehe, kwamba sijui Zuchu kabeba ujauzito ili mradi aweze kumiliki Diamond, aweze kulisi mali zake. Sasa shehe ndio unatuthibitishia kwamba kwa sababu mtoto wa Zuchu kazaliwa ndani ya ndoa, huyu ndio basi ana nafasi kubwa ya kurithi mali za baba yake.
Kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu iko hivyo.